Afisa habari wa Azam FC Hasheem Ibwe ni miongoni mwa Watanzania walikuwepo Benjamin Mkapa kutazama gemu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ambayo imemalizikia kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, hivyo kuvuna alama tatu na kujiweka nafasi nzuri katika zile mbio za kuwania kufuzu robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Baada ya game tulipata nafasi ya kuzungumza anaonaje Yanga kwa namna ambavyo wamecheza dhidi ya TP Mazembe.
Kuona timu kama hiyo, kama ambavyo nilikuja kuangalia mechi ya Raja dhidi ya Simba, kuwaona wakiwa wanacheza timu ambazo zina historia. Kwangu mimi nimeona mechi nzuri ambayo Watanzania wamefurahi. Yanga wamepata ushindi kwenye mechi ambayo walistahili kushinda, na kikubwa ambacho kinavutia zaidi sio kushinda tu, bali idadi ya magoli ambayo wamefunga. Kwa hiyo nawapongeza, wamefanya kazi nzuri, wamelinda heshima ya taifa kwenye mechi inayofuata. Lakini na hiyo yote ni kwa sababu Azam FC huko hatupo. Tungekuwepo watu wangefurahi zaidi.
Kamwe ukiambiwa uchague man of the match unamchagua?
Kwangu mimi naondoka na Mudathir Yahya basi. Sababu ya kwanza ya msingi, amekuwa kwenye malezi wanayolelewa wachezaji wa mpira wa miguu pale Azam Football Club Chamazi. Huku wanachokifanya ni mwendelezo tu wa vile vitu vingi ambavyo watu wameendelea kuviona mara zote. Kwa hiyo kwangu mimi top notch, Mudathir Yahya Abbas amenikosha sana, nimefurahi kumuona akicheza, nimefurahi kuwa akimuona akifunga magoli ambayo nilikuwa nafunga mimi wakati nacheza timu za vijana mbalimbali. Rama ni shuhuda. Amefunga goli zuri sana Mudathir. Kwa hiyo mimi nafurahi, yani sisi kama mimi na sisi kama Azam Football Club tunamfurahia sana Mudathir Yahya Abbas na anachokifanya.
Kwa namna mchezo ambavyo umeuona, mara nyingi inawezekana timu ikapata matokeo lakini kuonekana kama imebahatisha. Kwa namna ambavyo Yanga amecheza na Mazembe amecheza, ni Mazembe unawafahamu?
Mazembe recently wamebadilika kidogo. Nafikiri wako kwenye kipindi cha kuendelea kuibadilisha timu yao. Ndio maana wakati nimekaa juu pale naangalia mchezo, mimi nilikuwa nimekaa na Dennis Nkane. Nikamwambia Nkane kuna TP Mazembe ya golikipa Kidiaba Robert ilikuwa na mabeki ambao wako kwenye quality ya juu. Kuna watu kama kina Rainford Kalaba, walikuwa Stopila Sunzu walikuwa kwenye ubora sana. Star wa timu ni Treso Mabi Mputu, kuna kina Thomas Ulimwengu, kina Mbwana Samatta nje. Unawaza unawaingia vipi Mazembe? Wana wachezaji wazuri, approach yao ya mechi ilikuwa nzuri, lakini direct kabisa bila kupesa pesa macho wamehukumiwa na quality ya Yanga. Yanga wamecheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza mpaka wanamaliza mechi, japokuwa kulikuwa na dakika 20 hivi kuanzia kwenye kama dakika ya 50 mpaka dakika ya 65 mpaka 70. Mazembe walicheza wakataka vile ambavyo wanataka wao mechi iende, wakai control game. Lakini wamecheza kwenye quality ambayo walicheza dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu. Mechi yetu ya kwanza ligi kuu dhidi ya Yanga. Ile Yanga ndo tumeiona leo. Sasa kama tulicheza vizuri, kama wao wanakiri kwamba walicheza vizuri dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ambao inabaki kuwa mechi bora ya ligi mpaka sasa, kwa nini watu wasizungumze pia kuhusu ubora wa Azam Football Club kwenye hiyo mechi? Kwa hiyo kwangu ni kweli wamecheza vizuri Yanga, wamestahili kushinda leo, walikuwa na approach nzuri ya mechi, lakini nafikiri tukirudi kwenye ligi kuu tulikuwa bora zaidi ya walivyocheza leo kwenye mechi ya kwanza ya magoli 2-2, lakini kwenye mechi ya leo overall kongole kwao, wamecheza vizuri, tunawapongeza.
Mara baada ya performance hii unaona wapi Yanga katika michuano ya kimataifa?
Kuna mechi nyingine ya wewe wanaenda kucheza na Mazembe, Stade de Mazembe pale, sio? Kuna mechi nyingine wanakwenda kucheza wanaenda kucheza Mali dhidi ya Real Bamako, sio? Hapa isiwe mwisho. Hapa isiwe mwisho kwa sababu ukiwa nyumbani uko nyumbani. Na mechi za nyumbani tunajua approach zake zinavyokuwa na vile ambavyo timu zinaweza kujiandaa na hizo mechi, lakini away ni habari nyingine. Na recently timu nyingi ambazo zinacheza away zimekuwa na wakati mgumu sana kwa wenyeji, kwa sababu wenyeji wanaweza kutumia vizuri viwanja vyao vya nyumbani. Kila mtu anataka avune alama muhimu za nyumbani ili akitoka away aende akaombe Mungu. Kwa hiyo isiwe hapa, na hii sio kwa Simba, sio kwa Yanga tu, bali Simba pia. Nao wanatoka kwenda away, kila mtu akajishikilia kwa nafasi yake, lakini wahakikishe mechi zilizobaki hapo wanaendelea kulinda heshima, kwa sababu kama watafanya vizuri kwenye hizi mechi zinazobaki, maana yake probability ya kwenda hatua inayofuata iko, na wakienda kwenye hiyo hatua wanaendelea ku maintain na kuongeza alama ambazo tuko nazo kwenye kupeleka timu nne kimataifa next season. Kwa hiyo itakuwa ni faida pia kwa baadhi ya timu ambazo zimesalia hapa nyumbani. Sisi tunaombea heri bwana. Kila mtu akashinde mechi zake vizuri huko anakwenda.
Changamoto ilikuwa hapa ambayo labda uliona ingeweza kwa kosi Young Africans kwa dakika za mwisho kabla hawajapata bao la tatu.
I'm not sure, sina uhakika sana, lakini mimi huwa sipendi sana kukimbilia kwenye changamoto. Mimi napenda watu wajifunze kutokana na quality pia ya watu wengine, kwa sababu unaweza kumwambia mtu fulani kwamba ni mnyonge, Lakini alitiwa unyonge na mtu wa pembeni yake ambaye ana mbavu, shika shingo vizuri, akapiga ngumi kwa pani, mtu akakaa chini, mnajiuliza ilikuwaje. Kwa hiyo inawezekana ni quality ya Mazembe ambayo waliamua kurudi nayo baada ya kubadilisha mbinu ya mchezo, ndio ambayo iliwafanya Yanga wakakubali kwanza, wakarudi nyuma kujipanga kabla ya kuwapiga counter. Allahu yaalam, shughuli kaishia pale. Kwa hiyo kwenye lile swala langu la uchotara wa Kikongomani na Kiarabu, mimi Mwarabu, mimi nibaki na kwa Mwarabu tu. Swala la Ukongomani waende huko, wabaki kama walivyo. Yeah.